Edo kazisikia.
Mjini.
Nimesikia kuhusu Kibu. Kibu lakini si anamaliza mkataba wake Msimbazi.
Unaisha.
Kwa hiyo ana haki ya kuwa mchezaji huru. Ana haki ya kusikiliza ofa za timu mbalimbali. Ana haki ya kudai anachotaka. Simba kama Simba, nilikuwa naona watu wengi wanasumbuka kuzungumza takwimu za Kibu Denis. Kuna wachezaji ni muhimu sana na hawana hizo namba kwenye timu. Huwa inatokea mara nyingi. Nilikuwa namwambia Oscar msimu ambao yani Kibangala anakuwa MVP, alikuwa sijui ana goli moja. Alikuwa na contribution to passes, energy and everything. Ukitazama Simba kama Simba wenyewe, Simba wanakuambia Kibu anaipa sana uhai timu yao. Numbers are there, lakini ukianza kukaa unaanza kujaji namba muda mwingine, muda mwingi unaweza ukaachana na wachezaji bora tu kwa kudemand goals, au ukawa na wachezaji wazembe ambao of course wanakufungia, lakini overall contribution kwenye kumaki, kufanya vitu vingi hakuna kitu. Kwa hiyo Kibu ana haki hiyo. Swali langu kubwa mimi, Simba Kanuti sijui anamaliza mkataba, Chama anamaliza mkataba, Kibu anamaliza mkataba. Yaani wachezaji wengi sisi tunawapa mkataba miaka 2 ni tatizo. Miezi 24 unajua ni michache sana kwenye mpira. Kwa hiyo wenzetu ndio maana wanapiga minne. Yaani sana inaanzia minne.
Hata kama huna uhakika.
You have to gamble kwa sababu baada ya miezi 24 tu wewe unajikuta kwanza, kwa mfano Simba kubakisha tu wachezaji wake hao ambao wanamaliza mikataba ni hela nyingi sana.
Unaanza kuhustle tena.
Let alone kutengeneza kikosi kwa kuleta wachezaji wapya. Kwa hiyo mimi ukiniambia Kibu ameona thamani yake ndani ya Simba, ndio maana labda demand hizo hela ambazo wanazisema, kaangalia contribution yake na akajilinganisha na wengine.
Unajua Kibu anahusishwa kwenda Young Africans. Kama atakwenda Yanga, mimi nauona ni usajili wa kisiasa,
Kivipi?
kwa sababu Kibu ni kiungo mshambuliaji. Yanga hivi karibuni wamewahi kuwa na Jezi Moloko ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana huu ambao ametoka kuzungumza Edo, kwamba sometimes kwenye mpira sio issue ya assist ngapi na magoli mangapi kwa season, ni vitu vingine ambavyo una uwezo mkubwa wa kuofa. Sifa alizokuwa nazo Jezi Moloko, press, uwezo wake mkubwa wa kuja kudefend timu imepoteza mpira, ndio qualities zile zile ambazo naziona ziko kwa Kibu Denis. Labda kwa sababu kwenye vita kuna mbinu kwamba unaweza ukamsajili mchezaji wa kutoka kwa mpinzani wako hata kama hauji kumtumia, as long as asitumike, akitumika kwa mpinzani anamuongezea nguvu. Kwa sometimes unaweza ukaamua kumsajili yule mtu ili kumdhoofisha mpinzani, si kwa sababu unajua kuna utofauti mkubwa sana atakuja kuleta uwanjani.
Mzani wako
Kibu yes ni mchezaji mzuri kama ambavyo Edo amezungumza, na vitu vingi ambavyo ana offer, lakini kwa Yanga ambayo naitazama, aina ya timu waliokuwa nayo, aina ya wachezaji waliokuwa nayo, sidhani kama Yanga inamhitaji Kibu.
inamhitaji Kibu.
Yaani sidhani kama Yanga inamhitaji Kibu kuja kuimarika. Kibu kimtoa Simba, kwa Simba hii Simba unaacha pengo. Lakini ukimchukua Kibu ukimpeleka Yanga, sio kwamba unaenda kuiboost ile timu. No, yani naona sidhani kama utakuwa ni usajili mzuri kwa Young Africans kama watamsaini Kibu. Yes.
Hivi nikikuuliza Oscar, ni wachezaji gani wa Simba wanaanza first 11 ya Yanga?
Ndio.
Wachezaji au mchezaji anaanza Yanga
Kwanza ni Henock Inonga. Henock Inonga kwangu akienda Yanga pale anakwenda kuanza. Wa pili ni Fabrice Ngoma
akacheza nafasi ya Aucho?
au Mudathiri. Mmoja, si umeniuliza mimi swali? Fabrice anaanza kwenye kikosi cha Yanga Afrika. Watatu ni Clatous Chota Chama anaanza.
Pale Young Africans.
Bane, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Oscar, usitusababishe tukapata doubt ya kwamba tunafanya kazi na mtu wa aina gani.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu kuna watu wanawataja ambao kweli wana nafasi na kuna watu wanawataja inaonekana kama ni mtu amevurugwa. Hakuna namna yoyote ya kumtoa kiungo mkabaji kama Mudathir afu kamweka Ngoma. Hakuna. Adela, Mudathir anakaba, Mudathir anakimbiza, Mudathir anafunga. Ngoma ukimweka Ngoma na Mudathir hivi, unajua Mudathir ni watoto wa Zanzibar eh? Ukiangalia watoto wa Zanzibar, mtu ambaye akiwa mgumu anakuwa mgumu kweli. Ndio maana ukikutana na mtu kama Baka, Ibrahim Bacca, unaona akikukita unaona kabisa yani imekaa kama zamani hivi tulikuwa tunaona mtu akiwa mzungu anakuwa ni mlaini laini. Lakini kuna mazungu magumu yani unaweza kujua litaniua hili. Ndio maana hata mabondia yetu wakienda kule wanadundwa. Hiyo moja. La pili, Chama ni kweli. Chama na nafasi
Yanga.
Yanga. Chama ni kweli. Kibude. Tunahangaika sana pale. Sasa hivi tumempata Guede. Niliwaambia wakati Guede anaanza hapa hapa hapa, nikawaambia huyu Guede huyu ni hatari.
Tumpe muda.
Unakumbuka Adela? Hawakumbushagi hivi vitu.
Mimi mwenyewe nilimkatia tamaa mwanzo kabisa.
Wewe ulimkatia huyu akasema Guede hamna kitu, huyu akasema Guede hamna kitu, nikamwambia Guede atakuja kuwashangaza.
Yes.
Na nikaanza kumsifia kwanza anapopiga vichwa na vitu kama hivyo. Sasa hivi Guede amekuwa ni jiwe la msingi. Pacome alale, akiamua kuzimia azimie. Guede yuko pale atatuokoa. Sijui kama unanielewa. Kwa pale nanili Kibudia na nafasi kwenye striker kwa sababu Msonda na
Rafiki yako Mzinze.
Mzinze wanaweza kucompete na Kibu.
Mimi naona Kibu ni kama winga zaidi.
Kibu ana nguvu sana. Kibu awekwe pale ili apate nafasi ya kupiga. Si kama unanielewa. Kibu awekwe pale apate nafasi ya kupiga. Kwa hiyo Kibu ana nafasi. Wengine wote waliobakia watafute sehemu pa kufia. Si tusukumizie watu ambao wako hoi.
Bwana mnyama vipi kwanza hapo?
1-0.
Bado anaongoza moja.
Dakika 39.
Kanuti kapiga bongi la kichwa cha kiulaya Ulaya.
Kanuti.
Hatari.
Yani Simba wanalazimika.
Wakati
Sasa hii itasaidia nini? Hii si kama kulia mahakamani.
akubadilishi hukumu.
Yaani
Simba anatetea roho kusaka nafasi ya pili ya shiriki Champions League.
atapataje nafasi ya pili na Azam anashinda kila siku?
Na Azam naye anashinda, afu mechi ijayo wanacheza baina yao.
Leo ameshinda.
Kusema ukweli, Simba wanatetea roho sasa hivi. Na wako kwenye mazingira magumu kwa sababu hapo kumbuka Chama amefungiwa mechi tatu, Inonga anakuwa na injuries, leo ameanzisha makinda wao wawili. Nadhani makocha wetu wameamua kwenda tofauti na Benchika, wanamkosoa Benchika. Wao leo kaanza Chasambi, ameanza Balua. Benchika alikuwa hataki vijana, anataka kazi kazi, big results now.
Yeah.
Lakini hawa sasa wanaamini, wameanza kuamini katika vijana na of course wanawasaidia. Kona ni ya Chasambi hapo ambao walofunga Kanuti. Mechi ijayo watauana wenyewe kwa wenyewe.
Azam na
Azam
Azam na Simba ni fainali. Azam na Simba ni fainali.
ile ni finali, yes.
hiyo ndio itaamua.
Sahau kilichotokea Muungano, sahau kilichotokea sijui Mapinduzi, sahau kila kitu. Hiyo ni fainali.
Sasa kuna kichekesho kimoja, kuna mtu amekaa kimya, yani ni kama kuna vitu haoni.
Amehamia Yanga. Sasa
Hajui kuhusu timu yake ya nyumbani.
Kashakwambia maendeleo hayana chama. Tupe mchongo kuhusiana na Pari match.
Timu yake, calm down kwanza Adela.
Tabora.
Adela calm down.
Didi.
Timu yake ya nyumbani inaitwa Tabora United.
Si ndio inacheza na Simba?
Unajua iko ni ya ngapi Adela? Ni ya pili kutoka mwisho.
Sheffield ya.
Iko kwenye mstari mwekundu.
Yeye na Mashujaa bora nani?
Mashujaa wako juu yake.
Sasa kuna tofauti gani?
Mashujaa wako kwenye njano. Adela nisikie kwambie.
Aya, yeye yuko chini ya njano.
Yeye ni nyekundu. Yaani yeye Tabora United na Mtibwa ndio ambao wanaweza kushuka daraja Moja kwa moja. Alafu Mashujaa yuko na mwenzake juu yake, wao wanaweza kucheza playoff. Yaani wanaweza kuenda kucheza playoff wakakutana na timu ya ligi ya daraja la kwanza, wakifanikiwa watabakia ligi kuu, wakipigwa wanashuka kama walivyoshuka
Mbeya City.
Mbeya City. Sasa mimi nataka nipate maoni kidogo ya Oscar. Vipi kuhusu Tabora United? Hauna hata maoni yoyote ya kuwasaidia ndugu zako wa karibu, timu ya nyumbani, mheshimiwa mbunge?
Kwa sasa hivi sisi ni maombi tu.
Mungu ana kazi nyingi.
Kwa hali tulionayo kwa sasa, ndugu zangu wa Tanzania, tuungane kwa pamoja tuiombee timu yetu ya Tabora United.
Hawa watu wanamchosha.